Ni shemeji yangu eh? Nataka nikuombe msaada. Karibu. Unajua zamani kule Musoma siombei kifo au nini, ila ingetokea yule bwana hayupo, mimi namrithi yule kama mke.
Nilikuwa namuonyesha mke wangu mama mchungaji anavyoniongelea, nikasema mama, huyu ili ni jaribu hili. Ili ni jaribu.
Akasemaje?
Anachekaga tu mke wangu, anaga makuu, anacheka tu.
Kwa sababu yani kama anakuonyesha kabisa, angalia mke, ai si mke mbarikiwa huyu ana mvuto. Yani nimejiona leo ni siku ambayo nina laana kupita maelezo, na nikasema Mungu, nikiingia hata kwenye maombi nilie ni kwa machozi mazito, niseme Mungu nirehemu, kama mpaka Bashando ananiona mimi na mvuto. Kwanza itakiwa usinione na mvuto kabisa wa kimapenzi. Mimi na mvuto wa kimungu, na ndio maana nilikuonyesha nywele halisia na mwanamke halisia anayetakiwa kujisitiri.
Kwa hao siwezi nikajibishana nao, huyu mke wa Mbarikiwa ama wale wauza maziwa wake wanaomuuzia maziwa. Kwenye hii issue nimemface yeye. Sasa wewe mwanaume uwaga asakizii mke wake vitani. Siwezi mimi.
Ungemuonaje kama ni mzuri? Kwa sababu amekusagizia.
Sasa fikiria ningekuwa sijaokoka, alafu ameleta mke mwenye nywele nzuri vile.
Sasa anashangaa sana wewe mpaka unamuonyesha mke wako alafu unasema jamani Mbarikiwa. Usimtangulize mke wako, yani ukamuonyesha mbele za watu. Aliyekwambia mimi Mbarikiwa ndo aliyenitanguliza kuja kunionyesha kwako ni nani? Mimi hapa ndiye niliyejitanguliza. Na ndio maana huwezi ukaona mtu jasiri anatoka tu mbele yako anakuambia kwamba hiyo kitu kizito unachotaka kumtumia Mbarikiwa, anza na mimi. Lakini mimi siwezi kufanya upumbavu, ujinga. Yusufu alisema nifanyaje ujinga huu nikamkose Mungu? Bashando, ponyeka macho yako hayo. We pole hata mke wake, kwa sababu yani kama anakuonyesha kabisa, angalia mke, ai si mke mbarikiwa huyu ana mvuto. Yani nimejiona leo ni siku ambayo nina laana kupita maelezo, na nikasema Mungu, nikiingia hata kwenye maombi nilie ni kwa machozi mazito, niseme Mungu nirehemu, kama mpaka Bashando ananiona mimi na mvuto. Kwanza itakiwa usinione na mvuto kabisa wa kimapenzi. Mimi na mvuto wa kimungu, na ndio maana nilikuonyesha nywele halisia na mwanamke halisia anayetakiwa kujisitiri. Wewe ulisema mwanamke yenyewe haina mvuto, kwa nikaamua kukuwekea makusudi uwaone wanawake wenye mvuto wa asili usiochangamana na kitu chochote.
Ningeenda, yani alichokifanya hapa ni kama kitu alichokifanya Ibrahim. Anaenda kwa mfalme Abimeleki kule, anaanza kusema Sara ni dada. Asingeingilia kati Mungu, Ibrahimu angeishia kupewa mahali tu, afu mke wake angeolewa na mfalme. Usifanye kosa hili kabisa Mbarikiwa, mke wako mfiche, usimpeleke mbele mbele. Ona umemleta, nimegundua na nywele nzuri zimejipinda pinda. Ameonyesha nywele nzuri kabisa. Alafu anaongea na kasauti fulani hivi kale kakinyakyusa kaunye kakistaarabu.
Mpaka unasema Mbarikiwa anifiche mimi, asiniweke kimbelembele, nisionekane. Hivi hujui kwamba kina Sintike walionekana kwa sababu ya kushindania Injili na kina Paulo? Wewe Bashando wewe, hebu jaribu kuokoka sasa, achana na matamaa hayo. Yaani we kila pointi lazima uongelee kuhusu tamaa. Yaani ni namna gani kichwa chako kimejaa tamaa. Ila sasa mimi nilichojionea huruma kwamba eti mpaka Bashando akaanza kunifikiria mtu kama mimi. Yaani mimi nilikwambia sio level yako. Mimi nimeokoka ndugu. Mimi naenda uliza historia yangu toka mdogo. Mimi nimeokoka, siko kama wanawake wajinga. Alafu sidanganyiki kwa fedha, sidanganyiki kwa uwezo, sidanganyiki kwa chakula, sidanganyiki kwa mavazi. Yaani sidanganyiki kwa chochote unachokijua wewe.
Lakini nimalizie tu kwa huyu mke wa Mbarikiwa. Awe na sura yake, muonekano wake. Amepiga picha, nimeona pale kwenye YouTube amenionyesha na nywele zake zilivyo nzuri. Nimezipenda nazo.
Wewe umependa na nywele za mama mchungaji.
Mama mchungaji yuko vizuri sana. Ameshapenda mwehu, na maandiko yanasema aliyeunganishwa na kahaba amekuwa mwili mmoja pamoja naye.
Haya sasa, huyo mwehu unayemwita mwehu ndo aliyenifanya mimi kuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo aliyeunganishwa na mwehu ni mwehu. Kwa hiyo na mimi ni mwehu. Tafadhali usiniite mwenye akili ikiwa wewe huna akili. Kumbuka lugha zako ni kama za yule mwenye pepo aliyekuwa anawaambia kina Paulo kwamba Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Na Paulo akaamua kuwakemea, na mimi nakukemea kwamba achana na upuuzi huo unaoendelea nao. Huyu unamwita mwehu ndiye ambaye nimeishi naye kanifanya kuwa mwehu sasa hivi nilivyo. Mpaka wewe unajifanya unasema nina akili. Hizo akili sijazitoa kwako, nimezitoa kwa mtu ninayeishi naye ambaye wewe unamuita mwehu. Kama Yesu alimuita mkuu wa Beelzebuli, alafu itakuwaje wewe Mbarikiwa umuite tu mtakatifu? Kwa hiyo unataka nifike mbali wapi? Eti ningemkuta mwanaume smart. I say hakuna mwanaume smart kwangu zaidi ya yule anayepigania uhai wa watu, zaidi ya yule anayepiga kelele dhidi ya uovu, zaidi ya yule anayesimama kwa haki, zaidi ya yule. Yaani hakuna mwanaume smart. Hautakuja na koti lako hapa na tai yako ukajua wewe ni smart. Hautakuja na hela yako na gari yako hapo ukajua wewe smart. Hautakuja na upole wako wa maneno na kuniambia sweet, kwa sababu hata mimi kuitana sweet sitaki kabisa, au baby sitaki kabisa. Sasa mwanaume smart ambaye unasema ningempata mimi ningekuwa juu zaidi, ningekuwa juu kama nani? Hebu niweke mfano. Ningekuwa juu kama nani? Nimekwambia mwanaume mimi ambaye ninamtaka. Namtaka huyu huyu ambaye anavuta madawa ya kulevya, unayesema naye anavuta madawa ya kulevya, huyu ambaye anasimamia haki, yuko tayari hata kufa. Huyu ndiye ninayemuelewa kupita maelezo, na wala haya sio mapenzi, bali ni moyo wa Mungu ambao unatamani mwanadamu yoyote asiangamie. Kumtetea mtu asiwe dhaifu, kumsimamia mtu asiwe dhaifu, kama ni madawa ya kulevya, basi hivyo ni muhimu zaidi kuliko nyie kujipendelea kujaza matumbo yenu na kuwa matajiri wenyewe na kuacha watu wenu wako chini. Sasa mwanaume smart, mwanaume gani? Mwanaume smart ni yule ambaye atasimama, atakemea uovu. Huyu ndo namuona mwanaume smart. Kwa sababu gani? Hana mitamaa tamaa kama ulionayo. Natamani nicheke alafu natamani kulia. Ningefika mbali kihuduma, kinaitwa kihuduma hicho. Ni kama ya kwako hiyo Bashando, au huduma gani unayozungumzia ambayo ningefika mbali? Kwa sababu mpaka hapa nikikuuliza ni wapi, ni mbali tayari.
Nimwambie tu huyu mke wa Mbarikiwa, natamani sana ningelijua dada yake. Kwanza nimekupenda sana we mama, nimekupenda sana, una akili.
Wewe ambavyo naongea.
The way ambavyo unaongea. Naomba uwe makini, jitahidi. Kuna skendo nimepata kwenye kanisa lao hapo, ambapo kwanza Mbarikiwa ameweka system ya washirika wake hawaruhusiwi kuolewa ama kuoa nje ya kanisa, anataka waoane humo humo ndani.
Kwambia maisha yetu sisi sio ya siri ndugu, maisha yetu ni ya wazi, alafu kila siku yako mtandaoni. Hakuna kitu ambacho tunaongea kwa siri. Hiyo skendo hiyo sasa ambayo unaitengeneza wewe tunaisubiri, na hao watu sasa kawalete, au watu walete, alafu wazungumze mbele ya kamera, waseme yale yote yaliyotendeka, yaliyo sirini na yaliyo peupe. Ndugu, si tuko wazi kupita maelezo.
Lakini kitu cha pili, ikifika hatua mtu anataka kuolewa mwanamke lazima aende kwa huyu mama.
Ila wewe ndugu, ungekuwa wa kike tungesema huyu mwanamke ni mbea sana, lakini mwanaume kuwa mbea ni shida. Nani amai kuja kwangu ikiwa mimi sijapiga stori na mtu yeyote kuhusu uchumba wangu, nianze kupiga stori na uchumba wa mtu mwingine, vinanihusu nini?
Huyu. Ndio maana nakwambia nitatuma kitu kizito, hawataamini. Kwa hiyo vitu na hao watu wapo, hao walalamikaji wapo.
Wanasema
Siku nikifumuka na watu waliokimbia hizo skendo nikaja nazo hapa, hapata kalika hapa.
Bashando kijana dogo sana. Na nachotaka kusema ni kwamba umeshajibiwa hivyo kupasa, umeshapigwa vya kutosha na kuja kumalizia palipo salia. Kwanza wewe kumzungumzia Mbarikiwa au mke wa Mbarikiwa hukustahili, hukufaa. Mbarikiwa ni mtu ambaye amepigana sana katika taifa hili la Tanzania, na si katika taifa la Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Amekuwa ni mtu mwenye utu, bila shaka nawe unafahamu. Lakini pia mke wa Mbarikiwa, Yuko mbali, yuko hatua kubwa kuliko wanawake wengi unaowajua wewe, waliowahi kuwa wacha Mungu au walio wacha Mungu waliopo hai kwa sasa. Amepambana mno kwa changamoto nyingi, amesimama na Mungu kwa mtazamo ule ule, kustahili kumuongelea kwa lolote. Na kuonyesha tu kwamba hukustahili, tazama channel yako tu ya YouTube yenye jina lako. Mimi tu nimekuzidi subscribers, nimekuzidi viewers. Jua ni mtu ambaye umeshapuuzwa na jamii kubwa, na hivi sasa bila shaka unaenda kupotea kabisa kabisa kabisa. Ni heri ungekuwa umenyenyekea, ungetaja jina la Mbarikiwa kwa heshima, huenda pengine ungeonekana ni mtu mwenye ufahamu timamu. Sasa mimi sitaongea sana, nisome kitabu cha Biblia, kitabu cha Isaya sura ya 58 na ule mstari wa kwanza. Nasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbarikiwa alichokifanya kumwonya Maboya ilikuwa anatii agizo, anatimiza agizo kama mtu wa Mungu kwamba imempasa kupiga kelele, kupaza sauti, awaambie watu wa Mungu waache dhambi zao, waache makosa yao. Lakini kwa sasa mlivyotukuzana kwa majina ya hovyo hovyo, nabii, mtume mkuu, nini, mmejifanyia vinyago ambavyo vimeondoa kabisa katika macho ya Mungu na vinaondoa kabisa katika sura au mtazamo kuwa nyie ni watu wa Mungu. Kwa hiyo Maboya alionywa ilivyostahili kuonywa, na huenda yeye ameonyeka, lakini wewe uliyeingia kichwa kichwa, basi ilikupasa kupata mapigo uliyoyapata, na hata hivyo bado utapata mapigo zaidi. Vitisho vyako kuhusiana na kumtumia Mbarikiwa kitu kizito, huenda umehusika katika mengi kumtesa au kumuumiza Mbarikiwa, lakini hata hivyo jua Mbarikiwa ni mtu wa Mungu. Ni mtu wa Mungu kwa sababu ametutengeneza wengi, ametuzalisha wengi. Mimi tu hapa unaniona niko Mbeya, lakini sikuwa Mbeya. Nimekuja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu kwake. Kwa hiyo nikwambie kwamba kwa Mbarikiwa hatua, mtazamo, mwenendo, uhusiano wake na Mungu uko mbali sana, na huenda ungenyenyekea kwake, ungemtaja vizuri, huenda ungekuwa na heri sana. Na nikwambie tu kwamba yote uliyoyasema yamerekodiwa, kumbukumbu ziko. Kwa hiyo tambua tu kwamba uko wakati utamuhitaji mtu wa aina hiyo, lakini itakuwa ngumu kwa sababu ya kumbukumbu zako ziko. Ulishawahi kufanya nini? Daudi aliwahi kumwambia Sulemani kwamba wewe u mtu wa akili, najua utakachomtenda huyu Shimei. Kwa hiyo ubaya wote unaofanya jua kwamba utauvuna. Kuna wakati utafika utamuhitaji mtu kama huyo, lakini itakuwa ulishajenga ukuta mkubwa sana, ulishaweka utelezi, huwezi kumfikia. Kwa hiyo mimi nikuonye tu kwa jina la Bwana kwamba ndugu, hustahili, hukustahili kumtaja vibaya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na mama Mbarikiwa Mwakipesile. Hukustahili. Ametengeneza kanisa, amezalisha watu wenye ufahamu, wenye uwezo kuliko wewe. Yaani watoto wake wana uwezo kuliko wewe.
Watoto wake tuna uwezo kuliko wewe. Sasa sidhani kama wewe unao uwezo wa kumsogelea na kuongea naye. Huenda hata hujawahi kumfuatilia vizuri ukajua uwezo wake, mtazamo wake, akili yake. Niseme tu kwamba umeharibu sana na huna nafasi tena ya kutengeneza.